And amen.
Amen.
Amen. Amen. Give some praise to Jesus.
Hebu mpe Bwana utukufu, piga makofi na vigelegele kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Haleluya!
Is anybody excited for day number 2?
Je, kila mmoja anayo furaha kwa ajili ya siku ya pili?
Come on.
Jamani,
You guys can grab a seat this morning.
nasikia vizuri sana kuwepo na wewe mahali hapa asubuhi ya leo.
I want us to start in Matthew chapter 28.
Naomba mketi, mnaweza mkaketi. Nataka leo tuanze kuangalia maneno ya Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 28.
We're going to go to verse 19.
Tutaenda kuangalia ule mstari wa 19.
It's a very familiar passage to many of us,
Ni maandiko au ni maandiko ambayo tunayafahamu sana,
but I want us to review it again today.
lakini nataka tuyapitie tena kwa mara nyingine leo.
Today I want to talk to you guys about how to disciple Gen Z well.
Leo nataka niongee na nyinyi au niwashirikishe namna ya kuwafanya kuwa wanafunzi kile kizazi kinachoitwa Generation Z au kizazi cha Z.
I've been traveling all over the world this summer.
Nimekuwa nikizunguka mahali pengi duniani katika kipindi cha kiangazi.
I've been in Amsterdam in the Netherlands.
Nimekuwepo kule Amsterdam kule Netherlands.
I was in Australia and Indonesia.
Nilikuwepo Australia na Indonesia,
Later, I will be in Brazil.
na baadaye nikawa nimeenda Brazil.
And everywhere I go,
Na kila mahali ninapokwenda,
pastors, leaders, and bishops,
viongozi, maaskofu na viongozi na wachungaji,
church leaders everywhere,
viongozi wa kanisa mahali pote
they're all asking the same question.
wanauliza swali hili hili moja ambalo tunajiuliza na sisi.
What is going on with Gen Z?
Ni nini kinachoendelea katika hiki kizazi kipya cha Generation Z au kizazi cha Z?
So many things happening in culture and politics.
Ni mambo mengi yanayoendelea katika tamaduni, katika siasa, katika maisha ya kila siku.
They're bringing things into the church.
Na wanaleta vitu vingi pia katika nyumba za ibada.
They have new thoughts from social media.
Wana mtazamo mpya na mawazo mageni hasa kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii.
And as I talk to church leaders all around the world,
Na ninapokuwa ninaongea na viongozi wa kanisa takriban duniani kote,
there are many themes that are the same.
kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanana.
And what I have found is this:
Na kitu ambacho nimekutana nacho ni hiki, nilichokipata ni hiki.
we have to go back to the Word of God.
Ni lazima turudi nyuma tukaangalie neno la Mungu.
Because even though generations may change,
Pamoja na kwamba vizazi vinaweza vikabadilika,
the Word of God will stay the same.
neno la Bwana litaendelea kubaki vile vile.
Amen?
Jamani, amina.
So let's read Matthew 28, verses 19 and 20.
Hebu sasa tuangalie maneno ya Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 na mstari wa 19 hadi wa 20. Maneno ya Mungu yanasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Jesus' last instructions to his disciples
Haya ni maelekezo ya mwisho ya Yesu Kristo kwa wanafunzi wake.
and his same instructions to us as leaders of the church
Na haya ni maelekezo yanayotuhusu sisi kama viongozi wa kanisa.
is found right here in this passage.
Na yapo hapa katika kifungu hiki cha maandiko.
And here's what I have found about church leaders around the world
Na hiki ndicho ambacho nimekipata au nimejifunza kinachohusiana na viongozi takriban ulimwenguni kote.
is many of us love to do one thing in this passage.
Unajua, wengi wetu huwa tunapenda kufanya jambo moja katika kifungu cha Biblia.
But there's another thing in this passage that is difficult.
Na kuna kipande kingine au kuna kifungu kingine katika maandiko haya ambacho pia ni kipande kigumu.
The thing that many of us love to do in this room
Kitu ambacho wengi wetu tunapenda kufanya hasa katika sisi ambao tuko katika chumba hiki,
is to teach and to preach.
tunapenda kufundisha na kuhubiri.
See, in this verse we see that Jesus says to go and to disciple.
Lakini katika andiko hili tunasoma kwamba Yesu alisema enendeni na mkawafanye kuwa wanafunzi.
And then it says, and teach them.
Alafu akasema na kuwafundisha. Kwa hiyo inaanza kuwafanya kuwa wanafunzi, alafu baadaye kuwafundisha.
See, many of us love to preach and to teach.
Unajua wengi wetu tunapenda kufundisha, tunapenda kuhubiri au kuhubiri na kufundisha.
But if we're very honest with ourselves,
Lakini kama tungekuwa halisia na sisi wenyewe,
it is much more difficult to disciple.
ni jambo ambalo ni gumu sana kuwafanya wengine kuwa wanafunzi.
Why? Why is it harder?
Kwa nini ni ngumu?
Well, because when you come to preach and to teach,
Kwa sababu pale unapokuja kufundisha na kuhubiri, una Biblia yako pale, una Roho Mtakatifu, na sasa unaachilia neno la Bwana.
you have your Bible, you have the Holy Spirit, and you speak the message. But when you disciple,
Lakini pale unapomfanya mtu kuwa mwanafunzi, una neno la Bwana, una Roho Mtakatifu, na sasa una mtu mwingine ambaye anatakiwa kufanywa kuwa mwanafunzi.
you have the Word of God, you have the Holy Spirit, and you have a person. And if we're honest with ourselves,
Na kama tutakuwa halisi na sisi wenyewe,
working with people,
kufanya kazi au kwenda na watu,
it can stretch our patience.
inaweza pia ikatuchanganya, ikagusa au ikajaribu subira yetu.
It can challenge us.
Inaweza kututia changamoto.
It makes it harder than just coming up and speaking a message.
Unajua hiyo ni ngumu na inatofautiana sana na ile swala la kuja hapa na kuweza tu kuhubiri au kufundisha.
Preaching and teaching the truth is very important.
Unajua kufundisha na kuhubiri kweli ya Mungu ni jambo la msingi, ni jambo la maana.
But discipleship is as equally important.
Lakini pia kuwafanya watu kuwa wanafunzi ni jambo lenye ubora na uthamani sawa na kufundisha na kuhubiri.
And I have good news for you today.
Lakini ninayo habari njema kwako siku ya leo.
We are all called to disciple the next generation.
Sisi wote tumeitwa kuwafundisha kile kizazi kipya, kizazi kijacho.
I work at a university.
Mimi ninafanya kazi katika chuo kikuu.
I'm the campus pastor there.
Mimi ni mchungaji wa vijana pale pale chuo kikuu.
And I've been able to disciple young people from every nation.
Na nimekuwa na neema ya kuweza kuwafundisha, kuwafanya kuwa wanafunzi vijana wa kizazi hiki kipya kutoka katika mataifa mbalimbali.
Nations in Africa and in Asia,
Mataifa ya Afrika na mataifa ya Asia kule,
in South America and Europe.
kutoka Amerika ya Kusini na kutoka kule Ulaya.
And I found a few things
Na kuna vitu kadhaa ambavyo nimekutana navyo au nimejifunza
that I want to give you today
ambavyo nataka niviachilie kwako leo,
that will help you as you disciple the next generation.
ambavyo vitaenda kukusaidia unapowafanya kuwa wanafunzi hawa watoto wa kizazi kipya.
And I'm going to just tell you one secret right off the bat.
Nitaenda kukuambia siri, nitaenda kuachilia siri moja baada ya haya.
I'm going to give you these four things.
Nitaenda kukupa vitu vikubwa vinne.
But these four things won't matter
Na hivi vitu vinne ambavyo naenda kukuambia,
unless we start with what we had talked about yesterday.
na ngoja tuanzie pale tulipokuwa tumeanzia jana.
It starts with a heart of compassion.
Hiyo jambo la kwanza linaanza na hali ya moyo wa huruma, moyo wa rehema, moyo wa kuchukuliana.
It takes intentionality to care.
Unajua inahitaji ile hali ya kukusudia kujali.
If we want to see much fruit in the next generation,
Kama tunahitaji kuona matunda ya kutosha kwa kizazi hiki kipya, kizazi kijacho,
it's going to take us having the heart of Jesus for the next generation.
itatuhitaji kuwa na moyo kama wa Yesu kwa ajili ya hiki kizazi kipya, hiki kizazi kijacho.
And so I just want to pray for one moment
Kwa hiyo sasa nataka niombe kwa muda mfupi tu,
that we would position our hearts to receive from the Holy Spirit right now.
ili sasa tuweze kujiweka mioyo yetu katika namna ya kupokea haya ambayo Bwana ameyakusudia.
Let's pray.
Hebu tuombe.
Holy Spirit, speak what you want to say.
Roho Mtakatifu, hebu ongea kile ambacho unataka kukisema.
We are your servants.
Sisi ni watumishi wako.
We are here to listen.
Tuko hapa kwa ajili ya kusikiliza.
We are here to receive from you.
Tuko hapa kupokea kutoka kwako.
Give us your strategies.
Tupe mikakati yako.
Give us your ideas.
Tupe mawazo yako, mitazamo yako.
Give us your ways to reach the next generation.
Tupe sisi njia zako za kuwafikia kizazi kipya.
Use us, we are willing.
Tutumie kama vile unavyoendavyo.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Let me tell you a quick story about one of my young people.
Hebu nikupe simulizi moja au story moja kuhusiana na mmoja kati ya hawa vijana wangu wa kizazi kipya.
I discipled this young Gen Z man named Colin.
Niliweza kupata nafasi ya kumfanya kuwa mwanafunzi huyu kijana mdogo wa kizazi hiki kipya.
He was discipled for 3 years.
Huyu kijana niliweza kumfanya kuwa mwanafunzi au nilienda naye kwa muda wa miaka 3.
He wanted to go into ministry and be a pastor.
Alihitaji sana kuingia katika huduma na pengine kuwa mchungaji.
And so at the age of 19,
Kwa hiyo katika umri wa miaka 19 nilianza kumfanya kuwa mwanafunzi au kwenda naye katika hali ya kumfundisha.
I began to disciple him. And let me be really honest with you.
Na sasa hapa, hebu ngoja niwe halisi na wewe, niwe muwazi.
The first year, it was really hard.
Mwaka wa kwanza ilikuwa ni ngumu sana.
He was very immature.
Alikuwa ni mtu mwenye mambo ya kitoto sana, yani vitu vya ambavyo havipendezi.
He just wanted to get a mic and start preaching.
Alitaka tu apate mic na kuanza kuhubiri mara moja,
But he didn't know the Word of God yet.
lakini hakuwa analifahamu neno la Mungu
He didn't really know what he was talking about.
na hakujua ni nini alichokuwa anakifanya.
He just had a lot of passion and excitement.
Alikuwa na shauku na ile hali ya kutaka jaziba zile za kutaka kutoka, yani ule munkali wa kutaka kuhubiri.
Maybe that's like some of your young people.
Na hii ni sawa na vile vile walivyo baadhi ya vijana wetu ambao tuko nao.
And so for the first year, it took a lot of patience.
Kwa hiyo katika ule mwaka wa kwanza ilinihitaji mimi kuwa ni mtu sana wa kuchukuliana naye.
But after 1 year,
Lakini baada ya mwaka mmoja
I started to see growth.
nilianza kuona ukuaji na badiliko na ongezeko ndani yake.
The seeds I had sown in discipleship,
Yale mbegu ambazo nilikuwa nimezipanda katika kipindi cha kumtengeneza na kumfanya kuwa mwanafunzi,
they were beginning to bud.
sasa ilianza kuonekana na ilianza kukua.
They were beginning to grow.
Hizo mbegu zikaanza kuonekana.
And so in year 2 of discipleship,
Kwa hiyo katika mwaka wa pili wa kumtengeneza na kumfanya kuwa mwanafunzi,
I began to water.
nikaanza sasa kumwagilia zile mbegu.
I began to give them opportunity.
Nikaanza sasa kumpa fursa.
And after year 2,
Na baada ya mwaka huu wa pili
he was becoming to be a great man of God.
akaanza kuwa ni mtu mkuu sana wa Mungu.
So now he was 21 years old.
Sasa hapa tayari alikuwa na miaka 21.
And then he did something crazy.
Na sasa baada ya hapo akafanya kitu fulani cha kushangaza, cha kiuchakichaa kidogo.
He met a wonderful Christian girl,
Alikutana na binti mmoja mrembo wa Kikristo
and he fell in love.
na akawa amempenda yule binti.
So now here is a man of God who wants to be a pastor.
Sasa hapa tuna mtumishi wa Mungu ambaye anataka kuwa mchungaji,
He has met a woman he is going to marry.
na hapa amekutana na binti ambaye sasa anataka kumwoa.
And he comes to me and says, Pastor Augustine,
Akaja kwangu akasema, Mchungaji Agustino,
he says, will you do my wedding? Will you officiate my wedding?
je, uko tayari kwa ajili ya kutuozesha au kufanya tuweze kuoana?
And so I did marriage counseling with him and his wife.
Kwa hiyo sasa nikawa nimepata nafasi ya kuwapa huduma ya ushauri kabla ya ndoa wale wa jamaa wawili.
So after 3 years of discipleship,
Kwa hiyo baada ya miaka 3 ya kumtengeneza na kumfanya kuwa mwanafunzi,
I've seen this man grow.
nikawa ninamuona huyu mwanaume huyu kijana akikua na kubadilika.
I've seen his humility and hunger.
Nikaanza kuona, nimekuwa nikiona sasa ile hali ya kiu yake na shauku yake na unyenyekevu wake.
I've seen him become a great husband.
Nikaanza kuona anabadilika na kuwa kweli mwanaume anayejiweza kuwa mume wa mtu.
And he was ready to go and be sent.
Na alikuwa tayari sasa ameonyesha hali ya kupelekwa na kwenda kutumika.
He is now a pastor at one of the largest churches in the U.S.
Na sasa hivi ni mmoja kati ya wachungaji wanaochunga kanisa moja kubwa, moja kati ya makanisa makubwa sana pale Marekani.
He is doing an incredible job.
Na anafanya vitu vya maana, vitu vinavyoeleweka, vitu vinavyoonekana.
He is an amazing husband.
Sasa hivi pia ni mme anayejitambua, mme mwenye mashiko.
And I'm so proud of him.
Na sasa kweli tunajisikia vizuri kwa ajili yake.
The lesson in this story is this.
Sasa fundisho katika hii simulizi ni hili.
If you want to see the fruit of discipleship,
Kama unataka kuona matunda ya kumtengeneza, ya kumfanya mtu kuwa mwanafunzi,
it doesn't happen quickly.
huwa haitokei haraka haraka.
It's going to take some time.
Itachukua muda.
Just like when you are planting a garden,
Ni kama vile unapokuwa unapanda vitu katika bustani.
you can't plant it on day one
Huwezi ukapanda kile kitu siku ya kwanza
and expect in 3 days
na ukategemea ndani ya siku 3 kwamba kila kitu kitakuwa kizuri kinaonekana.
that everything will be there. Sometimes it takes some time.
Nyakati huwa inachukua muda.
And so I want to ask you, pastors of the next generation,
Kwa hiyo ninataka nikuombe wewe mtumishi wa Mungu ambaye unachunga kile kizazi kipya, kizazi kijacho.
don't give up on Gen Z.
Hebu usikate tamaa, usiwakatie tamaa hiki kizazi kipya.
Be patient with Gen Z.
Uwe na roho ya kuchukuliana na hiki kizazi.
Remember that there were pastors and leaders who were patient with you.
Kumbuka pia kwamba kuna wachungaji na watumishi wa Mungu ambao walikuchukulia, walikuvumilia wewe hadi umefika hatua hii.
And through your faithfulness to disciple,
Na kwa kupitia uaminifu wako katika hii hali ya matengenezo ya kufanywa kuwa mwanafunzi,
God is going to bless you and your church.
na Mungu ataenda kukubariki wewe na kanisa lako.
Good discipleship leads to great evangelism.
Sasa ile hali ya kuwafanya wanafunzi inapokuwa imekuwa nzuri, huwa inaleta uinjilisti mzuri.
Good discipleship leads to multiplication.
Na ufanyaji mzuri huwa wanafunzi huwa unaleta matokeo mengi, yani kunakuwa na maongezeko makubwa.
I believe God wants to multiply the church in Tanzania.
Ninaamini kabisa ya kwamba Mungu anataka kuliongeza kanisa katika nchi ya Tanzania.
I believe God wants to bring blessing to every church you oversee.
Naamini kwamba Mungu anataka kuleta baraka kwa kila kanisa hapa katika nchi yetu.
And if you learn the secrets of discipling Gen Z,
Na kama utajifunza hii siri ya kuwafanya wanafunzi hawa kizazi kipya cha Generation Z,
you will multiply the laborers for the harvest.
na hapa utajikuta kwamba unaenda kuongeza au kuwafanya watendakazi kuwa wengi katika ufalme wa Mungu.
And so today I'm going to give you four things
Kwa hiyo leo nitaenda kukupa mambo makubwa manne
that you can use starting tomorrow in your ministry.
ambayo unaweza ukatumia hata kuanzia kesho katika huduma yako.
Do you remember the names on the list that we made yesterday?
Unakumbuka yale majina ambayo tulitengeneza orodha ya watu katika jana tulipokuwa tunaomba?
You can use these things for people on that list,
Unaweza ukatumia haya mambo manne kwa wale watu uliokuwa umeorodhesha jana,
and they will make a difference in their life.
na wataenda kuleta mguso na tofauti kubwa sana katika maisha.
So let's go into these four things.
Hebu sasa tuangalie haya mambo makubwa manne.
Good discipleship includes personal relationship.
Utengenezaji wa wanafunzi au kufanya mwanafunzi kuwa, kumfanya mtu kuwa mwanafunzi kunahusiana au kunahusisha swala la mahusiano.
Personal relationship means we need to spend time.
Swala la mahusiano na yule mtu, unahitaji kuwa na muda na yule mtu ambaye unamtengeneza, unamfanya kuwa mwanafunzi. Kwa hiyo swala la mahusiano ni swala la msingi sana.
If you are someone in Gen Z,
Kama unamhitaji mtu katika hiki kizazi kipya au unahitaji kumtengeneza kuwa mwanafunzi wa kizazi hiki kipya,
they desire time with you.
hawa ni vijana au ni kizazi ambacho kinatamani kuwa na muda wa kuwa na wewe. Ni watu wenye wanataka nafasi ya kusikilizwa, wanataka nafasi ya wewe kuwasikiliza, kuwa nao.
Time is a sacrifice because you're very busy.
Tunafahamu kabisa ya kwamba muda huo sasa ni sadaka, kwa sababu muda ni kitu cha muhimu, na sisi sote tunajua kwamba tuko busy na vitu vingi.
But time is a gift that they desperately need.
Lakini sasa muda ni kama zawadi ambayo kwa kweli wanaitaka kwa shauku kubwa sana.
So the question I would love for you to ask yourself
Kwa hiyo swali ambalo ningependa wewe mwenyewe uweze kujiuliza,
is, do I have relationship with my young people?
je, nina mahusiano na hawa kizazi kipya, hawa Generation Z? Je, ninayo mahusiano na hawa?
Do you know their life and their story?
Je, unafahamu maisha yao? Unafahamu mambo wanayopitia? Unafahamu vitu ambavyo wamekutana navyo?
Too many pastors and leaders that I talk to,
Wachungaji wengi ambao mimi nimekuwa nikizungumza nao
they think they know the next generation,
huwa wanadhani ya kwamba wanawajua hawa vijana wa kizazi kipya,
but they do a lot of talking on a microphone,
lakini ni kwamba tu wanafanya mazungumzo mengi sana kupitia hizi microphone zetu,
but not a lot of listening.
lakini wakiwa hawana muda wa kuwasikiliza sana watu.
Listen to the story of the next generation.
Unahitaji kuwasikiliza simulizi zao, mambo yao, vitu vyao, vitu wanavyovipitia.
Listen to their struggles and their hardship.
Hebu sikiliza sana yale mambo wanayokutana nayo, magumu wanayokutana nayo na changamoto kadha wa kadha wanazokutana nazo.
You won't agree with everything they say,
Huwezi ukakubaliana nao kila kitu wanachokisema,
but listening is important.
lakini kuwasikiliza, kuwapa muda ni kitu cha msingi sana.
Because for the next generation,
Kwa sababu kwa kizazi kijacho,
if you show them that you will listen to them,
kama utaonyesha ya kwamba unawathamini, unawapa muda, unawasikiliza,
then they will listen to you.
na sasa wataweza sasa kukusikiliza wewe.
For Gen Z, listening is a way of respect.
Unajua, kwa kizazi hiki kipya kuwasikiliza ni namna fulani pia ya kuleta heshima au kuwaheshimu au kuonyesha kwamba unawakubali.
Now, there's something that you have that most people in the world do not.
Unajua, kuna kitu fulani ambacho wewe unacho ambacho wengi katika ulimwengu au katika dunia hii hawana hicho kitu.
You have proximity.
Wewe ni mtu ambaye sasa una ile hali ya ukaribu na hawa.
Many of your young people have this with them all the time.
Unajua, wengi wa vijana hawa wa kizazi hiki kipya wana hizi cell phone au wana hizi simu zetu hizi,
And they use this with social media.
na wanazitumia sana hizi kwa ajili ya mitandao ya kijamii.
They look at celebrities.
Wanapenda pia kuangalia wale watu mashuhuri, watu maarufu katika jamii.
They look at athletes.
Wanaangalia kwa hawa watu ambao ni wakimbiaji, wakimbiaji.
They look at musicians.
Wanaangalia hawa wanamuziki pia.
They look at very cool people.
Wanaangalia wale watu ambao ni watu wazuri, wanaopendeza, watu wenye majina.
And they can scroll and see them.
Na huwa wanapitia katika kurasa zao kuweza kujua wanafanya nini au nini kinaendelea katika maisha yao.
But they don't have relationship with them.
Lakini hawana mahusiano na hawa watu.
And they may think they look up to people on this screen.
Na wanaweza kuwa wanafikiri kwamba wanahitaji kuwa na watu wa namna hiyo.
But if you're intentional to sit with them,
Na sasa kama wewe utakuwa umekusudia kukaa nao,
if you show them that you care,
na kama utaonyesha kwamba unajali,
if you show them that you will listen,
na kama utaonyesha kwamba utawasikiliza,
you become more important than anyone on this screen.
utakuwa ni mtu muhimu sana kuliko mtu yoyote ambaye wanampitia katika hizi simu.
They won't listen to people here.
Hawawezi wakawasikiliza watu wale wanaowapata kwenye simu zile.
They will listen to your wisdom.
Sasa watasikiliza zile hekima na maarifa yako.
But it starts with relationship.
Lakini inaanza na swala zima la kuhusiana nao au kuwa na mahusiano nao.
You have a unique opportunity
Kwa hiyo sasa wewe una fursa ya kipekee sana
to be in relationship with your young people.
kutengeneza au kujenga mahusiano na hiki kizazi.
Relationship will change everything.
Unajua mahusiano haya yatabadilisha kila kitu.
When you go home to your churches,
Utakapokuwa unarudi nyumbani kule makanisani, hebu jaribu kutengeneza haya mahusiano sasa.
try it, try relationship. And watch what God will do when you are faithful.
Na angalia kitu ambacho Bwana ataenda kufanya kama utakuwa mwaminifu katika eneo hili.
Let's go to point number 2.
Hebu twende katika jambo la pili.
Good discipleship includes ministry skills.
Wanafunzi, kutengeneza wanafunzi mzuri kuna husisha pia na ujuzi wa kihuduma.
When I was just a young boy,
Nilipokuwa ni kijana mdogo kabisa,
I had a pastor disciple me.
Is it again?
I had a pastor who discipled me.
Nilikuwa na mchungaji ambaye alinifanya kuwa mwanafunzi.
He taught me what it means to pray.
Alinifundisha namna ambavyo natakiwa kupray au namna natakiwa kuomba.
He would pray and I would watch him.
Mimi alikuwa akiomba na nilikuwa namtazama.
And then he would explain to me how he prayed.
Na pia angeweza kutoa maelezo ya namna ninavyotakiwa kuomba.
And then he would say, now you go pray.
Na sasa alikuwa ananiambia sasa ni zamu yako kuomba.
When I became a teenager,
Nilipokuwa sasa ni kijana chipukizi,
I was scared of sharing the gospel with my friends.
nilikuwa ninasikia wasiwasi, nilikuwa ninaogopa kusema na watu habari za Yesu.
And so my pastor sat with me
Lakini sasa mchungaji wangu alikaa pamoja nami
and he taught me how to share my testimony.
na akaanza Sasa kunifundisha na kunitia moyo jinsi ya kuweza kusema na watu wengine habari za Yesu au kushuhudia.
He trained me and discipled me.
Alikuwa akinifundisha, alikuwa akinifanya kuwa mwanafunzi.
I practiced sharing my testimony with my pastor.
Kwa hiyo kuna nyakati ambazo nilikuwa nafanyia mazoezi ya jinsi ya kushuhudia nikiwa na mchungaji wangu. Kwa hiyo nilikuwa kama vile namshuhudia katika mazoezi.
He built my confidence.
Hasa pale aliweza kutengeneza ile hali ya ujasiri wangu.
And then this is what he said.
Na hiki ndio kitu ambacho alikisema.
You know how to share your testimony.
Sasa unafahamu jinsi ya kuweza kushuhudia au kueleza watu habari ya maisha yako.
Now go share it with your friends.
Haya, sasa nenda ukaanze na rafiki zako.
There's something beautiful that happens
Unajua kuna kitu kimoja kizuri sana ambacho kinatokea.
when you don't simply preach the Word of God,
Unajua pale ambapo sio tu kwamba unahubiri neno la Mungu,
but you show a young person how to preach the Word of God.
lakini unakuwa unaonyesha hawa vijana wa kizazi hiki jinsi ya kuhubiri.
There's something powerful that happens
Kuna kitu fulani cha nguvu sana ambacho hutokea,
when you don't just preach about prayer,
ambapo si tu pale unapokuwa unahubiri au kufundisha kuhusu maombi,
but you teach your young people to pray.
lakini vile unapokuwa unafundisha hawa vijana wa kizazi hiki jinsi ya kuomba.
In my school growing up,
Katika nilipokuwa ninakuwa katika elimu au shule yangu nilipokuwa nasoma,
me and one of my friends,
mimi na mmoja wa marafiki zangu
we were taught how to pray.
tulikuwa tumefundishwa namna ya kuomba.
And so we went into our school and we invited all of our friends to pray.
Kwa hiyo tulienda katika shule yetu na tukawa tumewaalika rafiki zetu ili tuweze kuomba pamoja.
After school, every day,
Kila siku, kila baada ya masomo tulikuwa tunafanya hicho kitu.
my friend and me, we would pray.
Mimi na rafiki yangu tulikuwa tunaomba na tukawa tunawakaribisha rafiki zetu.
And we would invite our friends. At first, no one came.
Mara ya kwanza hakuna aliyeitikia au aliyekuja.
After a few days, a couple of friends came.
Baada ya siku kadhaa, baadhi ya marafiki zetu wakawa wanakuja.
The next day, a couple more friends came.
Siku zilizoendelea wakazidi kuongezeka.
And soon we had a prayer meeting of 100 young people.
Na baada ya hapo tukajikuta tuna mamia ya vijana hawa ambao walikuwa wanakuja kuomba na sisi.
We would pray after school.
Tulikuwa tunaomba sasa baada ya masomo.
We weren't even at a church.
Lakini hapo tulikuwa hata hatujawa na kanisa au hatuendi kanisani.
We were at our school.
Hapo tulikuwa shuleni tu.
And we would pray together.
Na tulikuwa tunaomba pamoja.
And I told my pastor what was happening.
Na nikamwambia mchungaji wangu kilichokuwa kinaendelea.
And he said, this is discipleship.
Akasema sasa huu sasa ndio wanafunzi, ndio jinsi ya kufanya wanafunzi au kufanyika kwa mwanafunzi.
One pastor poured into two young people.
Sasa huyu mchungaji mmoja akawa amewekeza kwa vijana wawili.
One pastor taught us how to pray.
Mchungaji mmoja tu akawa amewekeza na kutufundisha sisi namna ya kuomba.
And two people became 100 people.
Na sisi watu wawili tukajiongeza, tukawa mamia ya watu.
If you want to see Gen Z make a difference in your city,
Kama unataka kuona kizazi hiki cha vijana hawa, kizazi kipya kinaleta mabadiliko katika mtaa, katika mji au mahali pale ulipo kanisani, hebu wafundishe zile na mbinu za kufanya kazi.
teach them ministry skills. Teach them leadership skills.
Wafundishe ujuzi wa kiuongozi.
And here's the truth.
Na hii ukweli ni huu hapa.
If you don't do it, they will look for someone else to do it.
Kama hautafanya hivyo, watatafuta mtu mwingine ambaye atakuwa kama kielelezo kwao.
How many of you have watched a video on YouTube?
Ni watu wangapi ambao wameweza kuona video katika YouTube?
Anyone ever watched a video on YouTube?
Mtu yeyote ambaye amewahi kuona video yote kwenye YouTube?
Yes.
Ndio.
On YouTube,
Unapoangalia pale kwenye YouTube,
the most popular videos in the world
video ambazo zinakuwa umaarufu mkubwa sana kwa sasa duniani
are videos that show you how to do something.
ni zile video ambazo zinatoa maelekezo ya jinsi ya kufanya kitu fulani.
How do you fix a car?
Jinsi gani unapoweza kutengeneza gari linapokuwa limeharibika.
How do you study for this exam?
Ni namna gani unapoweza kufaulu katika jambo fulani.
How do you make money?
Jinsi gani unaweza kufanya kupata hela, namna ya kutengeneza pesa.
YouTube tells you all these things.
Katika YouTube hizi ndio video ambazo zinakuwa na umaarufu mkubwa sana.
And so Gen Z is starting to ask the questions.
Kwa hiyo sasa kizazi hiki kipya wanaanza kuuliza maswali.
How do I pray?
Ni namna gani ninavyoweza kuomba?
How do I preach the gospel?
Ni namna gani ninavyoweza kuhubiri Injili?
How do I become a better speaker?
Ninakuaje, nawezaje kuwa mwongeaji mzuri?
How do I lead my friend to Jesus?
Ninawezaje kuongoza marafiki zangu kwa Yesu Kristo?
And if you don't teach them,
Kwa hiyo kama hautakuwa unawafundisha, wataenda kwenye YouTube, wataenda kwenye mitandao ya kijamii,
they will go to YouTube. They will go to social media. And the people on social media
na watu waliopo katika ile mitandao ya kijamii
are not always biblical.
Wakati zote sio watu wa Kibiblia, sio watu wanaofundisha mambo ya kimungu.
You are men and women of God
Kwa hiyo wewe ni mwanaume na mwanamke wa Mungu.
who have studied the Word of God.
Wewe umejifunza, unalijua neno.
And the next generation needs your wisdom.
Kwa hiyo kizazi kijacho, hichi kizazi kipya kinahitaji hekima na maarifa yako.
They need you to teach them ministry skills.
Wanahitaji wewe uweze kuwafundisha ujuzi na maarifa ya kihuduma.
And so I'm going to give you something practical to help you.
Hebu sasa nataka nikwambie kitu fulani ambacho kitakusaidia katika kulifanya hilo.
When you go back home to your churches,
Utakapokuwa umerudi nyumbani kule kwenye kanisa lako,
gather as many young people as you can,
hebu wakusanye vijana wa kutosha kadri unavyoweza
and then ask them one question.
na waulize swali moja:
What do you want to learn?
nini unachotaka kujifunza?
What do you want to learn?
Ni nini ambacho unataka ujifunze?
I promise you, if you ask your young people this question,
Nakuahidi kabisa, kama utawauliza kizazi hiki ukawauliza hilo swali,
they will give you many things.
watakupa mambo mengi ambayo wanatamani kujifunza.
It will help your sermon preparation very much.
Na hiyo pia itakusaidia pia hata katika maandalizi ya hotuba yako au mahubiri yako.
Perhaps you'll start a discipleship group around that question.
Yaani pengine kupitia hayo maswali tu utakayokuwa umeyauliza pale, unaweza ukajikuta unaanzisha darasa la wanafunzi.
You will see the fruit of discipleship
Utaanza kuona jinsi ambavyo unaweza ukaanzia kufanya hilo jambo.
if you teach the next generation to lead.
Kama utawafundisha kizazi kijacho namna ya kuongoza.
Very good. Okay, point number 3.
Sasa jambo la tatu,
This one may be the hardest one.
hili linaweza kuwa ni moja pengine kati ya mambo magumu ambayo nitaenda kuyaongea.
I have taught this message all over the world.
Nimekuwa nikifundisha au kuhubiri ujumbe huu sehemu nyingi sana hapa duniani.
And for some reason,
Na kwa sababu fulani
church leaders have a hard time with this one.
viongozi wengi wa kanisa hili jambo limekuwa likiwapa shida au likiwasumbua.
So I'm curious to see if it's true here in Tanzania.
Kwa hiyo ninajaribu kufanya pia utafiti au kuhakiki pia kwamba kama ndivyo ilivyo hata hapa Tanzania.
Everybody turn to Proverbs 17.
Hebu kila mmoja twende katika Biblia, neno la Mungu katika Mithali 17.
Proverbs chapter 17,
Mithali sura ya 17 na ule mstari wa 22.
verse 22. You can read it.
Mithali 17 mstari wa 22, maneno ya Mungu yanasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa.
A joyful heart,
Moyo wa furaha,
a joyful heart
moyo uliochangamka ni dawa nzuri.
is good medicine. So here's point number 3.
Sasa hapa ndio dondo letu la tatu.
Good discipleship
Utengenezaji wa wanafunzi mzuri
includes having fun.
unahusisha au unaendana na mambo ya burudani, mambo ya furaha, mambo ya michezo, mambo ya kuchekesha chekesha.
You see, the next generation is looking for fun.
Unajua kizazi hiki kijacho kinataka mahali ambapo pana burudani, pana michezo michezo, pana vichekesho chekesho na vitu fulani vya namna hiyo.
And here's the problem with church leaders.
Na sasa hapa ndipo shughuli ilipo kwa viongozi wa kanisa.
We become very serious.
Hapa huwa tunakuwa yani unakunja ndita, mko serious kupita maelezo.
We are men of God.
Sisi ni watumishi wa Bwana.
We know the word of God.
Sisi tunajihusisha tu na neno la Mungu.
We teach the next generation.
Tunajifundisha kizazi kijacho.
We are holy men and women.
Sisi ni watakatifu wa Bwana.
And it's true.
Na ni kweli ndivyo ilivyo.
But joy comes from the Holy Spirit.
Lakini lazima ufahamu kwamba furaha na mambo ya burudani pia yanatoka kwa Roho Mtakatifu.
Young people are drawn to joy.
Unajua vijana kizazi hiki ni watu ambao wanapenda mambo yale ya burudani.
They are young and full of life.
Ni wa vijana ambao yani maisha yako tele, yani wana nguvu za kutosha.
They want to laugh and smile.
Wanapenda kufurahi, kucheka na furaha, vitu vya namna hiyo.
But everywhere I go in the world,
Lakini mahali pengi ninapokwenda duniani,
pastors have a hard time with that one.
hili jambo huwa linawasumbua sana wachungaji, wanakaza sana.
The work of God is serious work.
Wanajua kwamba yani kazi ya mwanzo, yani lazima umenuna, uko serious, umekunja ndita.
But the fruit of the Spirit
Lakini tunda la Roho Mtakatifu
is love and joy.
ni furaha na upendo.
Love and joy.
Furaha na upendo.
Love and joy.
Furaha na upendo.
This is why I love to see you worship.
Ndio maana huwa nafurahia napoona mnapoabudu,
Because when you worship, you sing.
kwa sababu mnapokuwa mnaabudu, mnaimba, mnainua mikono yenu juu, mnacheza, tunamtukuza Bwana na kumsifu.
You lift your hands. You dance. We give praise to Jesus. But then the young people come to you.
Lakini vijana wanapokuwa wamekuja kwako, umekunja, yani acha kabisa.
Greetings in the name of Jesus.
Na salimu katika jina la Bwana.
Smile.
Jamani, tabasamu, cheka.
Embrace the next generation.
Yaani wakumbatie, wafurahie hawa vijana, usinune sana.
It's okay to laugh.
Ni sawa kabisa, sio dhambi kutabasamu, kufurahi.
It's okay to smile.
Inapendeza pia hata kuchangamka, kucheka, kufurahi.
Proverbs 17 says,
Mithali 17 inasema,
a joyful heart is good medicine.
anasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri.
Let me tell you something about Gen Z.
Hebu ngoja nikwambie kitu fulani kuhusu hiki kizazi kipya.
They need good medicine.
Wanahitaji dawa nzuri.
Now, we may look at Gen Z and say, they're crazy.
Unaweza ukawatazama watu ukasema, wamechanganyikiwa, ni watu ambao hawafai.
They do so many crazy things.
Wanafanya vitu fulani vya ajabu ajabu.
But let's take a step back for a moment.
Hebu turudi nyuma kidogo.
Look at the world around them.
Hebu angalia sasa dunia iliyowazunguka.
The world is crazy.
Unajua pia dunia sasa ina vitu vingi vya ajabu ajabu.
There is war and terrorism.
Unajua kuna vita, kuna masuala haya ya hatari hatari.
The enemy is attacking them.
Adui anashambulia, anawashambulia.
They feel anxious and afraid.
Na wakati mwingine wanakuwa na tashwishi kadha wa kadha.
They are unsure what their place in the world.
Wanakuwa hawana furaha na mambo yanayoendelea hapa duniani.
They've been hurt by people.
Pia wameumizwa na baadhi ya watu au na matukio.
They need good medicine.
Kwa hiyo wanahitaji dawa nzuri.
And the Word of God says, a joyful heart
Na Biblia, neno la Mungu linasema moyo uliochangamka ni dawa njema, ni dawa nzuri.
is good medicine. What would it look like in your church
Ingeonekanaje katika kanisa lako
if you brought good medicine to your young people?
kama ungeleta dawa njema kwa vijana wa kizazi kipya?
They see the world around them.
Unajua wanaipitia dunia kupitia mitandao.
They scroll social media
Wanapita katika mitandao ya kijamii na wanaona vitu vya ajabu, vitu vya kutisha.
and they see terrible things. But what if when they came to church?
Sasa unaonaje kama angekuja kanisani?
What if when they came to meet with you,
Unaonaje kama angekuja kukutana na wewe na ukawapa dawa njema, ukawapa ule moyo uliochangamka?
you gave them good medicine? You gave them a joyful heart. They wouldn't care about social media.
Wasingeweza kuwa na muda sasa na haya mambo ya,
They would want to be in the presence of God,
wangependa kuwa mbele za uwepo wa Mungu,
where the Spirit of the Lord is.
mahali ambapo Roho wa Bwana yupo, na hapo ndipo palipo na uhuru.
There is freedom. Let's bring joy to our young people.
Hebu tuwaletee furaha na changamko hawa vijana wa kizazi kipya.
Let's not be serious.
Tusiwe watu wa kukaza sana.
Let's bring them good medicine.
Hebu tuwaletee dawa, tiba njema.
Amen?
Jamani, amina.
You know, one of the most popular social medias in the world,
Unajua moja kati ya mitandao ya kijamii ambayo inavuma au inafahamika sana duniani
it's an app called TikTok.
ni katika ile inayoitwa TikTok.
It's the most popular app for Gen Z in the world.
Hiyo ndo mtandao wa kijamii ambao kizazi kipya wako huko kwa sehemu kubwa sana.
And there was a study done,
Na kuna tafiti ambazo zimefanyika,
and they surveyed all Gen Z, not just Christian, all Gen Z.
na hii ni kwamba kizazi hiki kipya bila kujali Ukristo au nini, ndiyo kitu ambacho wanakipendelea sana.
And they asked Gen Z,
Na utafiti uliofanyika kwa wameuliza hawa vijana wa kizazi kipya,
why do you use TikTok?
ni kwa nini mnapendelea sana kuitumia hii TikTok?
60% of Gen Z,
Asilimia 60 ya hawa vijana wa kizazi kipya
millions and millions of Gen Z,
ambao ni mamilioni na mamilioni ya kizazi hiki kipya cha Gen Z
they said they go to TikTok for one reason:
wakasema kwamba wanapendelea huu mtandao wa kijamii kwa sababu moja ya msingi.
to laugh.
Wanapenda kwa ajili ya kufurahi, kwa ajili ya kucheka, kwa ajili ya burudani.
They need to laugh.
Wanahitaji burudani, wanahitaji kucheka, wanahitaji kufurahi, wanahitaji kutabasamu.
They need to smile. Young people are looking for joy.
Vijana wanapenda furaha, burudani.
How sad is it that they go to a phone
Unajua sasa ni jambo la huzuni kwamba wanaenda kupata hicho kitu kwenye simu,
when we have brothers and sisters in Christ?
wakati tunao wapendwa dada na kaka katika Kristo.
We have spiritual fathers and mothers
Tuna wazazi wetu wa kiroho, baba na mama wa kiroho
who are bringing us into the family of God.
ambao wanatuingiza katika familia ya Bwana.
Let's make the family of God joyful.
Hebu na tuifanye familia ya Bwana yenye furaha.
Amen.
Jamani, amina.
Let me give you a couple practical ways to have fun.
Hebu ngoja nikupe namna kadhaa za ambazo zinawezekana kabisa za kuleta burudani.
Maybe some of you haven't had fun in a little while.
Inawezekana pia baadhi yetu inawezekana hatujawa katika ile hali ya burudani ya kufurahi kwa muda fulani.
Here's a blessing to go have fun.
Sasa hii pia ni baraka ambayo itakusaidia wewe pia kwenda kufanyika burudani au kuleta burudani.
Laugh and tell jokes.
Hebu wakati mwingine pata furaha, weka baadhi ya mambo yale ya utani utani.
Take tea or coffee with your young people.
Hebu pata muda wa kupata chai na vijana hawa, mnakuwa na muda tu wa kufurahi pamoja.
Tell stories about when you were growing up.
Hebu waambie simulizi za jinsi ulivyokuwa unakuwa ukiwa kijana, unaharibu na kufanya vizuri, waeleze hayo mambo.
Watch sports with them. Watch football.
Hebu angalia mpira pamoja nao, fanya vitu pamoja na hawa vijana.
Talk about their favorite players.
Hebu waulize kuhusu wale wachezaji ambao ni maarufu ambao wanawapenda. Hebu ongea nao kuhusu hayo mambo.
Talk about when you used to be good at football. Talk about when you used to be good at football.
Hebu waambie maisha yako ya huko nyuma, ulichokuwa unapenda kama ni mpira au vitu vyote, waeleze, jifunue, jiweke wazi kwa habari ya maisha yako ya huko nyuma ya ujana.
You can sing songs with them.
Unaweza ukaimba nyimbo pamoja nao.
And let me tell you the secret to every young person's heart.
Hebu ngoja nikwambie siri moja iliyokamata moyo wa kila kijana wa kizazi kipya.
Buy them food.
Hebu wanunulie chakula, yani wape msosi.
If you buy a young person food,
Kama utamnunulia kijana wa kizazi hiki chakula,
they will listen to everything you say.
nakwambia watasikiliza kila kitu, watakisikiliza kutoka kwako.
My mom used to say,
Mama yangu alikuwa akisema,
if I want to know what's going on with my son,
kama nataka nijue nini kinaendelea katika maisha ya mwanangu, ninamnunulia tu chakula cha mchana.
I buy him lunch. And then I tell her everything.
Alafu baada ya hapo, yani redio inafunguka.
Maybe the people on your list,
Inawezekana watu wale ambao umeweka katika orodha yako ile pale,
maybe you go buy them lunch.
hebu wakati mwingine wachukue wanunulie chakula, alafu waulize kuhusu maisha yao.
You ask about their life. Get to know their story.
Hebu pate kufahamu stori zao, simulizi zao, maisha yao.
Laugh with them.
Hebu cheka nao, usikaze sana, tabasamu pamoja nao.
Smile with them. Make them feel welcome.
Hebu wajisikie kwamba umewakaribisha, wasikie ile hali ya karibisho.
If you do, they're going to stop going to this,
Na kama utafanya, wataacha kwenda kutafuta furaha na faraja kwenye simu hizi, kwenye mitandao ya kijamii.
and they're going to start going to the family of God.
Wataanza kuelekea kwenye familia ya watu wa Mungu.
Amen.
Jamani, amina.
My last point.
Jambo langu la nne la mwisho.
What does good discipleship look like?
Sasa wanafunzi huu mzuri au ufanyaje wanafunzi huu mzuri unaonekanaje? Una taswira gani?
It looks like empowering the next generation.
Ina taswira ya kuwawezesha kizazi hiki kipya.
And I believe we just talked about this before I came.
Na ninaamini kabisa mwenyekiti wetu alikuwa ameongelea masuala haya ya kuwezesha kabla sijasimama mimi hapa kufundisha.
If you want Gen Z to love Jesus,
Kama unataka kizazi hiki kipya, Generation Z, kumpenda Yesu,
if you want Gen Z to be full of the Holy Spirit,
kama unataka kizazi hiki kipya kijawe na Roho Mtakatifu,
if you want a Pentecostal Gen Z,
kama unataka kizazi hiki cha Gen Z cha Kipentekoste,
we must learn to empower them.
ni lazima tujifunze kuwawezesha.
So many of us try to hold them.
Unajua, wengi wetu huwa tunajaribu tu kuwafundisha, kwenda nao.
But this is a generation that loves to do.
Lakini hiki ni kizazi ambacho wanapenda sana kufanya.
This is a generation that loves to go.
Hiki ni kizazi ambacho wanapenda kutoka, wanataka kwenda kufanya kazi.
And it is our job as pastors and leaders
Na sisi kama wachungaji, kama viongozi, kazi yetu
to guide their path.
ni kujaribu kuongoza katika mapito yao.
Not to close the path,
Sio tu kuwafungia njia, lakini kuwaongoza namna ya kwenda.
but to guide the path. Because when you empower a young person,
Kwa sababu unapokuwa umemwezesha huyu kijana mdogo wa kizazi hiki kipya,
it communicates trust.
inakuwa inaonyesha hali, inawasilisha swala la kumwamini.
But when you cut off a young person,
Lakini pale unapokuwa umemfungia na humpi fursa,
you are saying, I don't trust you.
unakuwa unamaanisha kwamba sikukubali, sikuamini.
But let's look at the example of Jesus.
Hebu tuangalie mfano au kielelezo cha Yesu.
Jesus had 12 disciples.
Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi 12.
And when Jesus taught Scripture,
Na Yesu alipokuwa akifundisha maandiko, wanafunzi wake walimsikiliza.
his disciples listened. But soon Jesus said, now you go teach.
Lakini baada ya hapo Yesu aliwaambia sasa enendeni mkafundishe.
And he sent them out two by two.
Na aliweza kuachilia wawili wawili.
And he said, go teach in every town and village.
Akasema nendeni mkafundishe mjini na vijijini huko.
And then come back and tell me how it went.
Alafu mrudi mje mniambie nini kilichokuwa kinatokea.
The disciples watched Jesus heal many people.
Wanafunzi hawa walimwona Yesu akiombea na kuponya watu wengi.
And then he sent them out two by two.
Na baada ya hapo akawa amewaachilia waende wawili wawili.
And he said, go heal and come back.
Akasema nendeni mkafanye hivyo, mkaponye na kuhubiri, alafu mrudi.
The disciples saw Jesus cast out many demons.
Wanafunzi hawa walimwona Yesu Kristo akikemea pepo na pepo wakichomoka.
And he sent the disciples out two by two.
Kwa sababu baada hapo akawaachilia wanafunzi wake wawili wawili.
And he said, go and do the same.
Akasema enendeni na mkafanye vivyo hivyo, alafu baadaye mrudi mje mniambie.
And then come back and tell me what happened. What is the lesson here?
Unajua fundisho hapa ni nini? Somo ni nini?
Jesus empowered his disciples.
Yesu Kristo hapa alikuwa anawawezesha wale wanafunzi.
Jesus said, go and do what I have done.
Yesu hapa anawaambia kwamba enendeni mkafanye vile ambavyo nimekuwa nikifanya.
Your young people need to be empowered to do what you do.
Unajua hiki kizazi kipya kinahitaji kuwezeshwa kufanya vile unavyofanya.
Start small.
Hebu anza na vitu vidogo vidogo.
They don't have to come up and preach a sermon right away.
Hawahitaji kuja hapa mbele na kuhubiri mahubiri kama unavyofanya.
Let them share a Bible study.
Hebu wape nafasi ya kuweza kushirikishana neno la Mungu, kufundishana neno la Mungu.
Let them speak to the youth.
Hebu waache waweze kuongea na vijana wao wenzao huko nje.
Give them small opportunities.
Hebu wape fursa ndogo ndogo ya kufanya vitu.
And over time, more trust will be built.
Na baada ya muda imani itakuwa ile hali ya kuamini na kukubali na kujikubali itakuwa inaongezeka.
They will prove themselves to you.
Na wataendelea kutaka kujithibitisha kwako kwamba wana kitu cha kufanya.
And soon you will say, go and do the same.
Na baada ya hapo muda si mrefu utakuwa na uwezo wa kuambia enendeni mkafanye kama hivi ambavyo nimekuwa nikifanya.
Our president at the university, Dr. Wilson,
Rais wa chuo kikuu chetu pale Dr. Wilson alifanya hivyo kwangu mimi.
he did this with me. When I was 22 years old, he said, I want you to be the campus pastor.
Nilipokuwa na miaka 22 tu, alisema kwamba nataka uje kuwa mchungaji wa hapa katika chuo.
I said, Dr. Wilson, I'm very young.
Nikamwambia hapana, Daktari Wilson, mimi ni kijana mdogo, niko msipai.
Dr. Wilson, I don't have a lot of ministry experience.
Nikamwambia hapana, sina ujuzi wa kutosha katika masuala haya ya huduma na uchungaji.
And do you know what he said to me?
Unajua nini alichoniambia?
I trust you.
Akasema ninakuamini.
I trust you.
Ninakuamini.
I knew Dr. Wilson very little.
Yaani nilimjua kwa kiasi kidogo sana.
How could he trust me?
Nikasema sasa anawezaje kuniamini kwa kiwango hicho ambacho anakisema?
I didn't show anything.
Sikuwa nimeonyesha au kujidhihirisha kwake uwezo wangu au vitu vingine ambavyo vingemfanya aniamini.
I had not done anything.
Sikuwa nimefanya kitu chochote.
But he trusted me.
Lakini aliniamini.
Do you know why he trusted me?
Unajua kwa nini aliniamini?
Because the Holy Spirit said, do it.
Kwa sababu Roho Mtakatifu alimwambia fanya hicho kitu.
I believe if you ask the Holy Spirit,
Naamini kabisa kwamba ni maongozi ya Roho Mtakatifu
who do I need to trust of my young people?
kwamba atakuongoza na kukupa mtu ambaye unahitaji kumwamini na kuwekeza kwake.
The Holy Spirit will highlight people to you.
Roho Mtakatifu atakupa majina, atawekeza katika ufahamu wako majina ya watu ambao unahitaji kuamini na kufanya kitu kwao.
And then here comes the hardest part.
Na sasa hapa ndipo kinapokuja kitu kingine ambacho ni kigumu.
You have to trust the Holy Spirit
Unahitaji kumwamini na kumtumaini Roho Mtakatifu
to give trust to the young person.
ili uweze kuamini au kuwatumaini wale vijana wa kizazi hiki.
Here's what I found when you give trust to a young person.
Hiki ndicho kitu ambacho nimejifunza unapoonyesha hali ya kuamini au kuwakubali hawa generation Z.
They are so grateful for the opportunity.
Wanakuwa ni watu ambao wanaichukua ile fursa kwa moyo mkubwa sana.
They will do it with all of their heart.
Watafanya hivyo kwa kujiachilia kabisa, kwa sababu umewaamini na kuwakubali.
And you will have built trust with the next generation.
Na sasa hapo utakuwa umetengeneza hali ya kuamini au na wao kujiamini kwa hiki kizazi cha kipya.
Here's my encouragement to you for Gen Z.
Hiki hasa hili ndio jambo ambalo nataka nikutie moyo kwa habari ya hiki kizazi.
Please don't just minister to Gen Z.
Usiwe tu ni mtu tu wa kuhudumu, wa kuachilia kwa hiki kizazi.
Minister through Gen Z.
Hebu hudumu kupitia wao.
If you minister through Gen Z,
Kama utahudumu kupitia wao au kwa kuwatumia wao,
all that your next generation does will be blessed.
kwa hiyo kile chochote kile kitakachokuwa kinafanyika kwa kizazi kijacho kitakuwa ni baraka sana.
And here's the truth from pastors around the world.
Na huu ndio ukweli ambao nataka ujue kwa wachungaji wote karibia duniani kote.
Those that hold on to their ministry,
Wale ambao wanashikilia sana zile huduma zao,
those who don't trust their young people,
wale ambao hawataki kuamini na kuachilia hizi huduma kwa hiki kizazi,
their young people will eventually leave.
vijana wengi kutoka katika huduma za wachungaji huwa wanaondoka, wanaenda mahali pengine.
And someday you'll look up at your church
Na siku moja utaweza kuangalia katika kanisa unalolichunga
and you'll realize there are no young people.
na utakuja kugundua kwamba hawa kizazi hiki hakipo.
And you are looking for the next pastor or bishop,
Na sasa utakuwa unatafuta, unaangalia kwa ajili ya mchungaji mwingine au askofu mwingine ajaye,
but there is no one for the future.
na hakuna mtu yule ambaye yupo tayari kwa ajili ya kushika hizo nafasi ambazo
There are places in Asia right now
kuna sehemu fulani kule Asia sasa hivi,
that have done this and they've done it poorly.
na wamepitia katika hili hapa, na hili jambo limewagharimu, limekuwa jambo baya sana.
There are no young people in the church
Wa vijana sasa hivi hawapo kanisani
because the older generation has clung on to microphones.
kwa sababu kizazi kilichopita hawakuachilia nafasi. Wao walikuwa wameshikilia tu mic,
They have clung on to their ministry.
walikuwa wameshikilia zile huduma zao, hawataki kufundisha au kuamini wale vijana,
And they have forgotten that the ministry is not theirs.
na walikuwa wamesahau ya kwamba zile huduma si za kwao.
The ministry belongs to the Holy Spirit.
Unajua hizi huduma, vipawa na karama ni mali ya Roho Mtakatifu.
You are a steward of the church.
Wewe ni wakala wakili tu wa zile huduma na vipawa na karama za Mungu.
You must disciple the next generation of shepherds.
Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kuwatengeneza na kuandaa na kuwafanya wanafunzi kile kizazi kijacho kwa ajili ya huduma.
And if you do, God is going to use the church of Tanzania.
Na kama utafanya hivyo, Mungu anaenda kulitumia kanisa la Tanzania.
There is revival for the church of Tanzania.
Unajua kuna uamsho unatokea katika kanisa la Tanzania.
But it happens when young and old come together.
Lakini hili linatokea kizazi cha zamani na kizazi kipya wanaposhikamana kwa pamoja.
When passion and wisdom meet.
Unajua pale ambapo ile hekima na maarifa inakutana na ile hali ya shauku na hamu ya vijana na hekima ya wazee vikikutana pamoja,
When tradition and new ideas come together.
pale ambapo mapokeo ya wazee na hawa vijana wenye mawazo mapya wanapokuwa wamekamatana pamoja, kuna kitu kinatokea.
The most explosive places of growth in the world
Sehemu ambayo inaenda kuwa sababu ya ukuaji wa kimapinduzi mkubwa
are when the young and old worship together.
ni pale ambapo vijana wa kizazi hiki kipya na watu wazima wanapoabudu pamoja, wanapokuwa wanahubiri na kudumu pamoja, wanapokuwa wanaomba pamoja, wanapokuwa wanaenda kushuhudia injili pamoja.
When they preach together. When they pray together. When they share the gospel together. I believe God wants to do it here in Tanzania.
Ninaamini Mungu anataka kufanya hivyo hapa Tanzania.
If you believe it, say amen.
Na kama unaamini sema amina.
Amen.
Amen.
One more reminder.
Jambo moja la kukumbusha.
If you have good discipleship,
Kama ni mtu ambaye una wanafunzi mzuri au unafanya hiyo kazi vizuri,
you will see the fruit in the next generation.
utaenda kuona matokeo au matunda kwa ajili ya kizazi kijacho katika kizazi kijacho.
It may take a little time,
Inaweza ikachukua muda fulani,
but anything that is truly valuable
lakini kitu chochote ambacho kina thamani ya kweli
is worth the wait.
ni kinastahili kusubiri au kuchukuliana.
I'd like everyone to stand.
Ninaomba kila mmoja aweze kusimama.
And I want us to end this time
Na nataka pia tuhitimishe wakati huu
in 2 minutes of prayer.
katika dakika kadhaa za maombi.
I would love for you to pray for the people on your list.
Ninataka turudie kuomba juu ya wale watu ambao tulikuwa tumeorodhesha majina yao.
And pray that the Holy Spirit would give you a heart to disciple them.
Naomba kwamba Roho Mtakatifu ataenda kukupa moyo wa kuwafanya hawa wanafunzi, kuwatengeneza hawa vijana au wale walio katika orodha yako kuwa wanafunzi.
So get your list of names.
Kwa hiyo hebu naomba uangalie, upitie ile orodha sasa.
And let's just spend 2 minutes.
Na hebu tupitie kama dakika 2 hivi na tuombe kwa ajili ya hiki kizazi kipya, kizazi kijacho.
And let's pray for the next generation. You can be